Bawana ro wangara zunguluza.
Naona huko baba, watu watia gasi. Sasa mambo yake.
Sijui nikuachie hii, si utakupata? Hebu tachia kama iko sawa. Wacha tukiondoka tupange hii vitu. Si unaona iko hapo? Okay, kwa hiyo operation imekuwa ikiendelea. Watu 120 wameweza kunaswa, 63 wameweza kupelekwa kotini, na 30 tumeweza kupata ile kitu inaitwa application, miscellaneous application, na 16 watapelekwa kotini on Monday, wale walishikwa kuanzia jana na leo usiku watapelekwa Monday. Okay, katika hii operation yote tumeweza kupata panga ambaye tunaamini ilitumika kwa ama ilikuwa itumike kwa kucommit crime. Idadi ile panga tumepata ni 7 so far. Okay, ya kwanza hii operation hii tuta sustain until watu iwe Msambweni yote iwe Iko na amani. Na ile onyo ningependa hasa kwa wazazi, kwa sababu idadi ya wengi wa hii watu wameshikwa ni vijana wadogo wadogo. So natoa onyo kwa wazazi wajue watoto wao wanafanya nini kwa kila siku, wanahusika na nini, na wafanye waonye wao wakiona wanahusika na uhalifu waweze kuonya. Ya pili, wahakikishe hii vijana wengi, majority of hii vijana ni watoto wanatosha kuwa shule. Na saa hii ni masomo inaendelea, so wanatosha kuhakikisha watoto wao wako kwa shule. Okay, asante. Kwa maneno ya Idi tumeweka mikakati ya kutosha ya usalama, tumeweka operesheni ambayo itaendelea mpaka inaanza leo, inaendelea mpaka Tuesday. So nataka kuhakikisha wakaaji wote wa Msambweni wa kwamba wako salama msimu huu wa Idi, wasiwe na wasiwasi yote. Na tena ningependa kuwasihi beach boys. Beach boys along the beaches by 6 masaa ya saa 12 jioni hawatoshi kuonekana huko kwa beach, wawe wameondoka. Asante.